Kuwa kinara wa mwisho katika usafi kwenye majiji yote yaliyoko nchini. Tumefanya juhudi za makusudi, halmashauri imejitahidi, imebadili mbinu mara kadhaa, lakini bado hali yetu hairidhishi. Haina maana hatujafanya, hamna kilichofanyika, hapana. Tumefanya mambo makubwa, lakini bado hatujafikia pale ambapo sisi wenyewe tukaridhika au wananchi wetu wakaridhika. Changamoto iliyopo kubwa, malalamiko ya wananchi ni makubwa. Na ukubwa unakuja wapi? Mengine kiwango kikubwa ni wao wenyewe, kiwango kingine ambacho ni kikubwa zaidi ni sisi madiwani. Wengi wetu tumeshiriki kufanya hizi kazi kwenye kata, wengine kwenye kata zao, wengine kwenye kata mbili tatu, lakini ufanisi ni changamoto. Mikataba yetu inatutaka kupitisha magari mara tatu, lakini kuendana na nyinyi mlivyoongea na wananchi, mnapitisha mara mbili, mwingine anapitisha mara moja kwa wiki. Sasa hali ile wananchi wameshaelewa kutoa uchafu kwenye nyumba zao, ila kwa kuwa hatupiti kwa wakati, wanarundika barabarani. Watu wanapopita barabarani ndio wanasema jiji la Mbeya chafu, sababu wananchi wameitikia wito, wamekusanya takataka, wamepeleka kwenye maeneo ya zichukuliwe. Zisipochukuliwa unakuta zimejaa barabarani, na anayepaswa kuchukua ni wazabuni wetu. Asilimia kubwa ya wazabuni sisi madiwani. Sasa mkuu wa mkoa ameniagiza kwamba niwape salamu hizi kwenye kikao hichi, na akiomba twende tukaongeze ufanisi kabla hatua stahiki hazijachukuliwa. Tulikaa kwenye kikao tukakubaliana wenyewe na mkashirikiana na watendaji wa kata mkaanza hizo kazi. Ni wajibu tutimize yale yaliyo kwenye mikataba yetu, na ni wajibu wetu pia tushiriki kuona jiji linakuwa safi. Madhara ya wananchi kulalamika kwenye jambo hilo, watakuja kuwahukumuni kwa kutumia hili jambo la taka. Kwa hiyo nimeona nitoe salamu hizi ambazo amenipa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, akiomba na akisisitiza kwa wale ambao wao wanafanya wakatimize wajibu wao, kwa wale ambao hawafanyi lakini ni maeneo yao yana changamoto hiyo, twende tukayasemee, twende tukayatatue, ili walao zaidi ya kuondoka kwenye namba 6, lakini pia basi jiji letu liwe safi. Maana hatufanyi usafi ili tuwe namba 2 au 3. Tunafanya usafi kwa sababu ni umuhimu katika maisha yetu ya kawaida. Hivyo ni kuombe mstahiki meya katika kikao hichi, ni nami niweke msisitizo kama kamisa wenu, jambo hili tunalichukua kwa serious ambao ni zaidi ya ambavyo ilikuwa, lakini pia ni effort za kikao hichi sasa kwamba twende tukahimizane tuweke jiji letu safi, hasa pale ambapo sisi ni washiriki kikamilifu.